Kutoka hapo uwanja wa Amaan Complex maarufu kama Guantanamo Bay, mchezo umemalizika na dabi ya Kariakoo ni sare, kwa maana hakuna mbabe. Niko na mjumbe wa mashabiki wa TP Mazembe hapa nchini, amekuja kushuhudia dabi hiyo kisiwani Zanzibar. Nini alichokiona, lakini pia anaizungumziaje dabi? Mzee kwema?
Fresh ndugu yangu.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Tumetizama dabi, dabi imekuwa haina mbabe. Kwanza ilikuwa ni dabi ya namna gani?
Inapita vizuri, inapita vizuri, inapita vizuri sana sana sana, mpira inapita vizuri, tunashukuru Mungu, mpira inamalizika vizuri, watu wote tuko fresh, tunafurahi.
Ilikuwa mchezo wa namna gani ndani ya dakika 90?
Mpira tunacheza, Simba tunacheza, Simba tunacheza mpira. Nilikwambia mwanzoni mbele ya kuingia nini uwanjani, nikakwambia mpira leo Yanga naamini atatupika, na sisi tunasha kujiandaa, tunajiandaa, tunajiandaa, tutacheza mpira na mpira tunacheza kabisa, unaiona mpira na goli wanatukatalia goli kabisa, sio offside, ni goli kabisa, goli kabisa.
Uwanjani.
Nadhania wote, nadhania mliona.
Kwa namna leo Simba ilikuwa bora zaidi kuliko Yanga.
Leo tuko tunamzidi kwenye percent yetu tuko juu. Tuna kuanzia mwanzo katikati hapa Yanga anapima kuchukua kwa baadaye tunachukua tena sisi paka na mwisho. Unaona goli ya mwisho Panzo anapika ile. Tunaona mpira tunacheza vizuri. Tunacheza vizuri.
Djigui Diarra amekuwa man of the match. Kwako unaizungumziaje?
Ashimwamini. Ile shamini kabisa. Ule alipasha kwa mchezaji bora ni namba 5 ule jamaa wa South Africa wa ule wa nani wa Simba ule.
Namba 5 wa Simba.
Wa Simba namba 5 ule anaweka nywele Mshaina.
Rushine. Rushine the Rock. Alistahili kuwa mchezaji bora.
Ndio alipasha kwa mchezaji bora. Ndio alipasha kwa mchezaji bora kwa kipa shone mchezaji bora yake inatokea kwa nini? Siwe. Ni sheria ya mpira wanampatia yeye. Bahati iko kwake.
Kwa namna ulivyoona Simba, nini kiongezeke, nini waboreshe?
Simba inalomba kufanya tena mazoezi. Kama tunaendelea na coach na hii mazoezi, tunaona hii mpira Simba anacheza na timu tuko nayo, tutaenda mbele. Tutaenda mbele kabisa. Tutaenda vizuri, tutajiongeza tena mbele huko. Timu Simba iko na timu nzuri. Timu nzuri kabisa.
Neno lako kwa referee, umesema hapo amekunyimeni goli.
Kwa kuruhusu nini?
Referee, mwamuzi.
Referee anatuangusha. Anatuma goli. Anatuma goli kabisa. Goli kabisa, goli. So offside ni goli. Goli kabisa. Kama mnaangalia kwenye mitandao kila mtu anaona ni goli. Sasa yeye anaamua referee hamwezi kubadilisha. Ni sheria ya mpira, yeye anakataa. Hatuwezi kubadilisha wala kufanya fujo.
Sawa. Bwana, neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Simba nafurahi. Tushikate tamaa na timu yetu. Twende na timu yetu paka mwanzo paka na mwisho. Kila kitu, kila timu kuna kalaka makosa, wakati kama kuna makosa fulani mnatengeneza, mnasongea mbele. Kwa timu hivi tuko na timu. Leo inanifurahisha sana. 100% natoka, tunatoka draw, mimi natoka na furaha. Natoka na furaha kabisa, natoka na furaha.
Asante sana.
Karibu tena.
Merci.
Merci.
Karudie.
Sawa.
Amesubiri mpaka mshindi wa Qur'ani anatangazwa na akamwambia Kishki, naomba niombee tukashinde leo.
Tayari. Bwana. Tayari. Bwana Isa Azamu Mnyama kutokea hapa Guantanamo Bay Amaan Complex ambapo wamepata sare. Mlikuwa ugenini lakini mmepata sare hizi.
Sio sare. Ukichukua gazeti unaandika Simba ya mfunga Yanga bao moja, muamuzi ambeba. Kichwa cha habari kile. Simba ya mpasua Yanga bao moja kwa mpira mwingi, mwamuzi awabeba Yanga.
Una maana gani?
Man of the match ni Diarra wa Yanga, na ukipewa hiyo manake umelala hoi. Leo Diarra usipoangalia za akafa asubuhi asiamke. Mipira mingi, pasi nyingi, Simba wanaenda wote, wanarudi wote. Sisi wana Simba hatujafurahi. Wana Simba hatujafurahi. Na tuwaambie tu Yanga, huu mpira wanauharibu. Wacheni sana kuwa fair play. Wawe fair play. Wawe fair play ili mpira uende mbali zaidi. Lakini hivi leo kama hivi goli la wazi vile. Alafu goli la goli la wazi vile. Tutauana siku nyingine bado uwanjani. Mimi niwaambia watu kabisa, njooni uwanjani. Yanga hawezi kumfunga tena Simba. Najua mimi ilikuwa nini, sababu gani, mimi naelewa. Ndio maana leo Simba walivyoingia hapa leo hawakuingia vyumbani. Una habari hiyo? Hawakuingia? Akili nyingi, mbinu nyingi.
Yanga wametoboa uwanja leo hapa vyumbani. Sisi tukawaambia leo msiingie vyumbani. Wamekaa sema waandishi wa habari. Uongo naongopea. Akili nyingi Simba, akili nyingi. Mimi nilijua limeanzia wapi? Kigoma. Nimwambia wazee wangu, vipi kuhusu Simba? Ambia hii mechi nyeupe. Yanga wana kibwaya tu, nyie tu. Game hiyo hapo leo. Game hiyo hapo. Tumefungua sisi Simba. Yanga alikuwa weupe, ushakubali. Yanga ushakubali. Hawapandi wa defense. Game nyeupe, unabisha, kaa utulie, angalia Azam TV marudio. Afu tambia kwa Isa ameongea Isa.
Lakini Isa tumemsikiza Rais Karia amesema mwamuzi atakayeharibu mchezo wa dabi watamfungia, lakini pia watamfungulia
Rais wa Yanga amekimbia leo, engineer. Wallahi amekimbia engineer. Anataka kulia hapa. Engineer mmoja alisikia amekimbia engineer. Leo engineer wakimbia uwanjani. Wanaharibu mpira, wanawapa hela viongozi, wanawapa hela sio nani, wanaharibu mpira wa Tanzania. Waache fair play. Waache mashabiki wafanye kazi zao, au wafanye kazi zao ili mpira uweze kukua. Sawa mkubwa. Kwa sisi Simba leo tumefungwa. Kwa mpira wa leo tumefungwa sasa.
Kwa ile goli unadhani mwamuzi alikuwa kwenye faulu, alikuwa kwenye offside au foul Selemani Mwalimu amena?
Ile bahasha kaka. Ile bahasha ya wazi kabisa. Kwa sababu ile hata mwanangu wa miaka 7 anaiona ile goli. Kipa Fuadi beki kamba offside ya wapi? Watu hawa
Selemani kashika.
Kashika. Wewe umeona kashika. Kaangalia vizuri. Kaangalia vizuri. Utuja kaa chini kunywa maji yako, angalia vizuri ile game. Bonge la goli. Kamba afu anakataa kamba. Kweli rafiki yangu jamani, sisi Simba vibonde ushawafunga. Limeingia kamba, kubali sasa. Unakataa. Mimi nimeanza huko juu mkoani huko. Twendeni wani kaone Simba, twendeni, nilikuwa tunaambia twendeni kaone Simba, nilikuwa najua Yanga weupe. Yanga weupe, Yanga wanatumia pesa yao kuharibu mpira. Waache mpira ufanye kazi yao. Simba mpira ufanye kazi yao.
Waache
Mpira uongee. Mpande wote, mshuke wote, mkabe wote, mshinde wote, mshangilie wote. Ndio mpira huo.
Wanataka shukuruni Pacome leo hajacheza.
Pacome?
Hajacheza.
Sasa huwezi kuongea hivyo. Wale wote ni Yanga. Wale wote Yanga. Mdathiri wote Yanga wale. Sawa. Ndio maana sisi leo hii tuna furaha kubwa timu yetu.
Yako hiyo inaondoka hivi.
Mnyama huyo. Mnyama huyo. Huyo mnyama huyo. Huyo mnyama huyo.